Eh, vipi?
Shwari.
Freshi.
Oh, nakuona mwanangu huko na shemeji yako. Vipi?
Eh, mwanangu jana alikuja kulala kwangu. Oh, fresh tu nikamhifadhi, sasa hivi ndio nilikuwa namsindikiza.
Au sio?
Eh.
Lakini hamna mlichokifanya.
Haiwezekani kaka.
Maana jana tuligombana tu kidogo bana. Akakimbia. Sasa jana nimetafuta, nimeenda mpaka kwa mwenyekiti.
Ah, si aliniambia mligombana lakini hamna kilichotokea.
Eti mke wangu hakuna mlichofanya?
Hamna, hamna ubaya wote. Shemeji hana baya.
Na uko salama kabisa?
Nipo salama.
Basi haina shida mwanangu, shukrani sana.
Ah, fresh mwanangu. Siku nyingine mkipigana usiogope, ajisikie yuko nyumbani aje.
Haina shida, ngoja basi twende nyumbani, sawa?
Haya. Kwa heri.
Bye.
Wa vipi?
Ah, vipi kaka?
Shwari.
Safi kabisa.
Oh, umetokea wapi tena huko?
Ah, mwanangu, si unajua nimetokea guest huku jana nimelala guest.
Kwa nini sasa umelala guest na wewe?
Ah, mwanangu sikutokana pale mshikaji, kuna dema alikuja usiku ikabidi mimi nimpishe, si unaelewa?
Kuna dema alikuja pale kwa mshikaji.
Eh, alikuja usiku ikabidi mimi niwapishe.
Ah, huyo demu ulimjua au ndo huyu ni?
Ah, mimi sijajua kama ni huyo kwa sababu lilikuwepo giza, umeme ulikuwa umekatika.
Ah.
Eh.
Basi fanya hivi ili niamini kwamba alikuwa ni huyu au sio huyu, maana huyu ni mke wangu na nimemkuta kule kwa mshikaji. Mpigie simu.
Ah,
Umuulize vipi huyo demu.
Ngoja nimpigie.
Eh.
Ngoja kabisa.
Sogea sasa hivi.
Niweke na round speaker.
Yalo.
Oh, Mr. Cheta.
Oa, vipi kaka?
Ah, mwanangu usiku umeua nini?
Ah, mwanangu acha tu mwanangu, yule mtoto mwanangu ni mwembamba fulani hivi akashika kinyama mwanangu. Ah, nilienjoy kusema ukweli.
Ah, unajua mwanangu mimi nilitoka sikumuona hata vizuri. Ni mfupi mrefu?
Yule mke wa Adrem mwanangu, ukimwona ni mwembamba lakini mwanangu yani Adrem siku akimwata tu mimi naoa na kuoa mwanangu, mtoto mzuri sana.
Unaona mwanangu, huyu hapa mke wangu katoka kwa mshikaji. Sasa huyu hapa anafaa hata kuolewa kweli jamani?
Ah, mimi sijajua bwana, mimi ngoja niondoke.
Sasa wewe mwanamke nisikilize. Wengine si wanatoka talaka tatu. Sasa mimi natoa talaka sita. Siwezi nikawa na mwanamke mpumbavu kama wewe. Yaani mimi na wewe tunagombana, bado ukimbilie kwa wanawake wenzako, wewe unakimbilia kwa marafiki zangu.